Namna gani kukiwa na fear soko market itaweza kureact, itaonekanaje? Lakini John akawa ametuibulia swali la kiudadisi japo ni la kwenye technical. Nikamwahidi kwamba tutaweza kuoanisha na ya leo, swali lake linaweza likaongeza majibu. John, umeshafika? Muuliza swali mwenyewe hajafika. Okay, tuendelee tu. Nikasema kwamba naamini kwamba swali la John pia litakuwa linagusa watu wengine. Nikasema kwamba hii tunachokiona hiki, jana tulikuwa na form C, leo tumeamka na scenario kama hii inafanana sana. Hebu tuweke chati ambayo ninatumia kutrade. John, umefika eh? Nilikuwa najizungusha zungusha kwa sababu wewe ndio uliuliza swali.
Ndio teacher, nishafika.
Okay. Basi tuachane na hii, tuweke chati yangu ambayo mimi natumia kutrade. Hii hapa. Hii hapa. Si inaonekana eh?
Ndio, inaonekana.
Hii yenyewe iko live, ndio market iko hapa. Tokyo low, Tokyo leo low hii hapa. Alafu London low hii hapa. Tokyo high hii hapa. London high hii hapa. Kuna levels nyingi, lakini najaribu kunani kupata nani price hapa. Saa ngapi? Saa ngapi? Kwa masaa yetu ni saa 2:30 hapa, ambapo kwa masaa ya Marekani ni saa 7:30 za usiku. Imekuja sio saa 2:30 hapa, saa 3, saa 3:30, saa 00 ndio saa 1 kwa masaa yetu. Maana yake hapa ni saa 2, yes, saa 2, saa 2:30 imekuja ikaonyesha sasa, baada ya kuchukua liquidity hii hapa, nilikuwa nimekaa naivizia, tunaisubiri muda wote. Baada ya kuchukua liquidity hii hapa, hizi level sasa hizi ambazo tutazijifunza kwenye technical tena. Hii London kumbuka haijaumbika muda huu. Hii hapa maana yake tunatumia Tokyo peke yake, ambayo Tokyo high hii huku. Price ilijaribu kuja ile saa 2:30 ikawa imeshindwa, ikachukua tu liquidity hii hapa, kisha ikaonesha urgency, vitu ambavyo tumevisoma sasa, ikaonyesha urgency displacement baada ya kureject. Tazama ilivyoshuka kwa kasi huku. Ilipofika hapa tayari nikajiandaa kwa ajili ya kusell, lakini nilisubiri kitu kimoja kwamba itakapokuja sasa, kumbuka sasa hii hapa haipo, ngoja tuihide hii hapa. Hii London haipo, tusije tukawa kama tuna set mchezo. Maana yake tuna lower boundary ya level hizi za D1 hizi. Tuna hii hapa, Ya level ya day ya jana. Ikaja sasa kuja kulitest hii hapa, kisha ikaonesha displacement kwenda huku, kisha ikarudi hapa. Hapa ndipo nilipojiamini kuweza kusell sasa. Kwa sababu gani? Baada ya kuja huku, price imeonyesha ku accept huku chini, imefunga body, zimefungia huku, nasubiri hatua ya pili, retest hii hapa, ikaonyesha imeshindwa. Tazama body hii, ni M5 na trade M5. Hii ni M5. Tazama body na zenyewe zilikuja kuobey hapa, alafu ikaonyesha structure kwa chini tena, inakuja huku hapa, sasa uhitaji tena confirmation. Ndipo sasa tukasell, tulisell na group, tukasell kwa kulenga nini? Kwa kulenga Tokyo low. Sasa maana yake tukasell 08 43 08 kwa kuilenga Tokyo low hii hapa.
Kumbe sasa nitakuwa nachagua nikiamua mwezi nilipie hiki niyo napumzika.
Kutoka 08 mpaka 42.64 ni pips ngapi, Hasani?
Nikiwa na 28 nalipia Azam, nikiwa nalipia naangalia tu michezo.
Jioni, mic yako iko on. Hasani, pips ngapi hapo?
Toka Kutokea wapi?
42 43 08 mpaka 42.64 ndipo tulilenga target yetu. Pips ngapi? Ni almost pips kama 400 hivi na kitu. Price ikaanza kutembea mpaka ilipoikuta Tokyo low ambayo ilikuwa 42.64, ndipo ikareact sasa, ikasimama hapa. Baada ya kusimama, ngoja nikuonyeshe, labda inaweza ikakubali kuonyesha hiyo pitch na nini, namna ambayo hiyo setup nilikuwa nimeitengeneza. Kama itakubali kurudia. Hamna, nilikuja nikaifuta naionyesha hii hapa. Maana yake sasa, cha kwanza hii hapa, labda ingeweza kukupanikisha hii hapa Joni. Hii inakuja huku, je, usell? Hapana. Hii inakuja kukuonesha sasa kwamba je, ni kweli acceptance kufunga huku chini. Yes, ni displacement, imefanya break ya structure, lakini sio acceptance. Acceptance ni pale ambapo imerudi huku juu ikashindwa kwenda huku, ikareject upande wa juu, maana yake kuja huku. Kwa hiyo entry point yako inakuja baada ya hii acceptance. Sasa hivi ikija huku ndipo na sell. Kama umefuata process hizo, tazama ambavyo ikakifanya sasa. Ilipokuja kufika kwenye Tokyo low, baada ya kuichukua ikareject kwenda juu.
Muda mwingi sana mpaka inakuja kufika sasa kwamba London sasa nini, New York saa 2 za Marekani, New York hii hapa, ambapo sasa tukawa tumepata London low, ikarudi huku juu kwenye Tokyo. Tazama Tokyo ilichokifanya. Ikarudi tena chini huku, lakini haikuvuka huku, haikuchukua liquidity ya nini, ya Tokyo, ya London. Ikarudi huku ikachukua hii liquidity hii hapa, relative iko high. Baada ya kuzichukua ndipo sasa ikaaminika sasa kuweza kuja sasa, ikaja ikazichukua hizi hapa. Je, kuna acceptance huku chini? Hakuna. Ikarudi juu juu ya London, inacheza juu ya London, unaweza ukasema sema accept London, inakuja chini. Hii hapa isingekuwa kufanya cross asset, ningeweza kutaka kushawishika kusubiri buy, lakini muda huo nikatazama DXY, nikatazama US ngapi 10, US 02, zote zinaonyesha kwamba hakuna alignment ya kwamba gold inataka kubuy, lakini gold muda huo ina reject huku. Kwa hiyo yote ambayo tumejifunza lazima uweze kuyapply. Lazima uweze kuapply. Kwa hiyo nikakwambia kwamba entry point tunapata kwenye location. Kwenye location, location ni nini sasa? Kwamba hizi levels ndio location, kwamba hauingilii anywhere, unaingilia kwenye eneo maalum. Kwa nini kwenye eneo maalum? Hilo ndio utaweza kupima sasa kwamba price ina dominant kwenda wapi, nani sasa ambaye ni nani anayeshinda sasa, kwamba huwezi ukajua hapa tukiwa katikati mshindi ni nani mpaka atakapofika kwenye ulingo. Ulingo ndio huu hapa sasa. Hapa ndio sehemu ambapo tunahitaji sasa kuona mshindi. Nje ya ulingo huko, yawezekana mabondia wamekutana kwenye daladala, sijui kwenye nini huko, huwezi ukajua nani atampiga nani. Kwa hiyo sije ukasema kwamba lile ni pambano. Pambano rasmi linafanyikia kwenye ulingo, na hizi location ndio ulingo wetu sasa. Lakini haya yasiwaumize vichwa sana, kwa sababu ndio tumefika kwenye somo lake, tunakaribia kwenye somo lake. Tukimalizana tu hapa, si tunahitimisha sentiment tu kwamba fear inaonekana kupitia urgency, distance. Kabla ya hapo nilikuwa nasubiri setup kwa setup ile uwaga naipenda ya saa 1 na nusu asubuhi. Hapa kulionekana buyers wamedominate, lakini buyers wamedominate, nikiangalia DXY inagoma hicho kitu, nikajua hapa inaenda kuchukua liquidity, nikajipa muda. Kitu ambacho nachotaka kukuonesha ni kwamba haya mambo ni real sana kama utakuwa na discipline ya kuyaishi. Sentiment ni sahihi sana, cross asset ni sahihi sana, zitakuepusha sana na unajua, wakati mwingine unaweza ukasema tu kwamba mimi nina discipline, lakini discipline isipokuwa grounded kwenye knowledge sahihi ni useless. Na wakati mwingine unaweza ukajihisi kwamba huna discipline, bana, mimi sina tu discipline na trade anyhow.
Hapana, yawezekana huna knowledge tu. Pale knowledge itakapokukaa vizuri, discipline hakitakuwa kitu cha kusumbua, kwa sababu utakuwa unajua mazingira sahihi ni yapi, haya sio mazingira sahihi, hautakuwa tempted. Lakini ukikulia sana katika maarifa, ndio maana hata Mwenyezi Mungu anataka tu tumfahamu sana ili tuweze kuzishika kanuni zake. Huwezi ukazishika kama huwezi hujamfahamu, umekariri kariri tu. Kwa hiyo the same huku kwamba wakati mwingine kile tunachojionaga kwamba sina discipline ni kwa sababu huna knowledge. Unaweza ukapewa discipline zote, kama huna knowledge utaitumia wapi hiyo discipline yako? Ukisema natakiwa niwe nasubiri, unasubiri nini? Kitu ambacho ukijui kwa usahihi. Kwa hiyo issue ni kwamba sasa hiki umejifunza, ongeza sasa na hiyo discipline ya kusubiri, kwa sababu unakuwa unakijua unachokisubiri. Tuko pamoja wakuu?
Tuko pamoja, teacher.
Kuna swali hapa kabla hatujaenda kwenye case study tena?
Hapo hapana, hakuna swali.
King Fei upo? Okay.
Nipo mwalimu, network inanisumbua kidogo.
Aha. Network.
Naingia na kutoka.
Pole
Network inanisumbua leo naingia.
Pole sana. Tutazame sasa case study nyingine ambayo itatuonesha nini. Tulisema liquidity ndio king, itakayotuonyesha sasa ile concept tuliyokuwa tumekomaa nayo kwamba keshi ndio mfalme. Tulikuwa tunasemaje Hasani? Liquidity inafanyaje?
Rudia kidogo mwalimu, samahani.
Nilikuwa nasema kwamba liquidity tulikuwa tunahitaji kwamba ili kuonesha kwamba liquidity ndio mfalme wa kila kitu. Tulitoa kauli gani wakati tunajifunza hicho kitu? Tuliipa title gani? Tulisema override liquidity, override everything. Ukumbuki hicho? Sasa tutazame sasa kwamba
Mambo ni mengi.
Kukiwa na hitaji la liquidity likitawala ikuwa hitaji la liquidity, je, mambo yanakuwaje? Muonekano sokoni unaonekanaje? Case study hii tutaitazama Machi 16, Machi 9 hadi Machi 23 mwaka 2020. Machi 9 hadi tutazame 2020 kulikuwa na nini Hasani?
2020? So ndo hiyo mambo ya COVID mwalimu.
Yes. Kwa hiyo tutazame sasa kipindi cha COVID, kulipotokea hilo janga, Ilikuwaje sasa kwamba kukaonekana kwamba cash inakuja ku override liquidity override? Ni Machi 9, Machi 9, kumbe Machi ni 3. 2020 Machi 9. Hii kwa sababu eneo ni kubwa ambalo tunataka kuliangalia, tutumie diwani tu, itatosha kabisa kuweza kujibu maswali yetu. Tukiweka utangulizi wa hii case study ambayo inarejea kipindi cha COVID-19 ambayo ilikuja ikaleta paniki na uhitaji wa keshi sokoni. Kilichotokea ni kwamba kati ya tarehe 20 Februari mwaka 2020 hadi tarehe 23 Machi mwaka 2020, hiyo ndiyo ambacho sasa kilikuja kuonekana kwamba keshi ilikuwa inahitajika, ambapo sokoni tabia ambazo zilizokuja kuonekana ni aggressive fear, forced selling, liquidity stress na USD demand ilikuja ikafanya spike hiyo USD demand, ambacho sasa ambavyo vilikuja kuonekana kati ya Machi 9 sasa hadi Machi 23 ya mwaka huo 2020. Sehemu muhimu kabisa ambazo tunapaswa kuziangalia ni tarehe 9 yenyewe Machi, ambayo sasa kihistoria inaitwa Black Monday. Ilitokea nini? Panic selling. Ndipo ilipoanza panic selling kali kabisa. Inakuja Machi 12, siku ya Alhamisi, ambayo nayo ikaitwa Black Thursday, liquidation ikaongezeka. Machi 16, maanake wiki iliyofuata sasa, Black Monday tena ya pili, moja ya siku zenye hofu kubwa zaidi sokoni hii tarehe. Alafu kuanzia tarehe 18 mpaka 19 Machi ndio ikafanyika USD squeeze katika viwango vya juu sana, ambapo Machi 23 ndipo Fed wakafanya intervention kubwa, ambapo market ikiwa kwenye bottom ama market yani ile intervention ikazifanya market sasa zifike mwisho, sasa zilizokuwa zinashuka zifike mwisho kupitia hiyo intervention ambayo the Fed wakawa wameingilia. Maanake market ndipo zikatengeneza bottom. Lakini Ile fear ya forced liquidation, ambapo ni uhitajikaji wa cash zaidi, maana yake uhitajikaji wa USD zaidi, ilichopelekea spike. Ndio kipindi ambacho hata asset zilizokuwa zinachukuliwa kama safe haven zilianza nazo kuuzwa ili kuweza kuipata USD, ili kuweza kupata cash. Ndio maana sasa tutatazama stocks, gold zote zilishuka, hata baadhi ya treasury nazo zilijikuta zinauzwa ili tu kuweza kuraise USD. Maana yake hii regime unaweza ukaita cash is king regime. Cash is king regime. Tuipe title kabisa hapa. Cash, sorry. Cash is king. Cash is king regime. Katika hii regime market ilikuwa haitafuti return, ilikuwa haitafuti return, haitafuti usalama, safety, haitafuti growth, ilikuwa inatafuta cash. Ndio maana unaweza sasa ukaona kwamba chati za gold, DXY, bondi ya miaka 2, bondi ya miaka 10 kati ya Machi 9 mpaka 23 zote zilikuwa forced, zilikumbana na kitu forced behavior, ambazo sasa ile correlation ambayo unaifahamu iliweza kuharibika. Lakini sasa inabidi tuende sasa taratibu, sasa hatua kwa hatua, kama tulivyofanya jana, kwamba nyie ndio mwe mnaelezea sasa, lakini hapa cha kufanya tuziweke nazo hizi zingine ili tuweze kuzitazama kwa pamoja, tukianza na hii ya miaka 2, yield ya miaka 2 nayo tuiweke, tuirudishe nyuma, ambapo tumesema ni Machi 9 mwaka 2020, Machi 9, ili tuende nazo zote kwa pamoja. Hiyo imeshaenda, tuifate na hii hapa ya miaka 10 inayopima growth, nayo tuirudishe nyuma. Ilikuwa Machi 9 mwaka 2020. Hiyo alafu gold tayari tumeshaifanyia hivyo. Kwa hiyo tutaanza sasa hatua kwa hatua, kwamba kama na wewe unafanya hivyo, maana yake fungua Machi 9 2020, Zote hizi kama mimi nilivyofanya kwamba DXY hivi, DXY tumeifanyia hivyo kweli? DXY hatujairudisha. DXY nayo irudishe ili tuende nazo zote. Machi 9 2020. Hiyo hapo. Kwa hiyo DXY, gold, yield ya miaka 2, yield ya miaka 10, time frame D1. Tuko pamoja eh? Hapa ambacho nakitaka utazame kwa macho, usianze labda kusumbuka na uchambuzi. Tutazame tu kwa macho. Machi 9 yenyewe ndio hii hapa DXY. Kabla ya hapo, wewe ndio nataka sasa uanze kuniambia pasipo kutumia indicator yoyote, pasipo kutumia sijui nini, niambie tu kwamba DXY unaionaje hapa mpaka hii Machi 9 ilikuwa kwenye hali gani? John, hebu anza wewe leo.
Teacher, hali kwamba ilikuwa ina
Nani anaonekana nani anaonekana yuko kwenye agency? Seller ama buyer?
Sellers.
Sellers ndio wanaonekana kwenye agency. Umepima nini hicho?
Nilichopima ni nini distance za bearish candles. Ni sawa, teacher?
Hapa yes, hapa kabla ya hapo ni kwamba kabla ya hili tukio ni kwamba ilikuwa inashuka. DXY ilikuwa kwenye kushuka. Tuitazame gold ama tutazame yield. Yield nazo zilikuwa kwenye kushuka. Hii hatujairuhusu kuplay candle ya Machi 9. Tunaangalia tu kwanza historia. Yield zote mbili zilikuwa zinashuka. Vipi kuhusu gold? Gold ilikuwa inapanda. Kwa hiyo soko lilikuwa liko normal tu kwa kuanzia, kabla hatuja play chochote. Sasa tunaanza kuplay sasa hiyo Machi 9 yenyewe. Hii hapa price inaonekana kuanza kupanda. Ilikuwa kwenye kushuka.
Lakini kwa sababu tarehe sio kama ya case study iliyopita, sisi tarehe yetu inaturuhusu kuweza kutazama candle nyingi nyingi. Hebu turuhusu iweze kuplay sasa kwamba kuanzia Machi 9 mpaka, tuweke kabisa alama, kuanzia Machi 9 mpaka 23 hapa, ili tuweze sasa tusiende candle kwa candle, twende tukio zima Machi 9 hadi 23, tuitazame DXY ilifanyaje. Hiyo hapo. Kabla ya hapo, background inatuonyesha kihistoria ilikuwa inashuka, ila kuanzia Machi 9 mpaka 23 hali gani umeiona nani John? Nilikuuliza mwanzoni wakati nilikuwa sijaiplay. Hebu tuambie sasa, katika hizi tarehe umeona DXY imefanyaje? Unaweza ukaielezeaje?
DXY imepanda kwa nini kasi sana. Displacement distance za candle zake zimekuwa ndefu mno.
Sawa. Hasani, unakubaliana naye? Unaona kuna urgency hapa?
Urgency ipo mwalimu.
Kwa nini?
Urgency ipo kwa sababu moja, kabla haijaanza kupanda hawa sellers ndo walikuwa wamechukua utawala. Kwa maana hiyo tulitegemea hapa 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 kwenye hii level ya mwisho hapa hivi ilipofanya acceptance ya kushuka chini, wakati inakuja kutest hapa, tulitegemea hii candle isivuke juu ya hapo. Hapo tayari tunaona kwamba hapa kuna hii position shift tayari imebadilika. Hii ikatengeneza fear sasa, kama pale tulivyokuwa tumeongea. Kwa maana hiyo sasa hawa sellers walivyokuwa wanatolewa sokoni, automatic speed inafanyaje? Soko linakuwa linakimbia kwa sababu ya hiyo hofu iliyotengenezwa, speed inakuwa kubwa, kwa sababu ulisema kukiwa kuna forced exit automatic inakuwa ni, kwa sababu hapa ni seller, inakuwa ni buyers, kwa hiyo inageuka automatic. Nadhani ndio hicho ninachokiona mwalimu.
Safi kabisa. Na cha kuongezea ni kwamba hii ni USD, maana yake kupanda kwake ni demand ya cash, demand ya USD. Kwa hiyo tusione tu kama candle, tuone uhalisia ni kwamba kuna demand kubwa